Ngamia iko hapa na mpaka sasa hivi wanatukataza hata tuende tushuhudie. Tunakaa tunasimama hapa siku 2 kamili bila kunywa hata maji kwa hii jua.
Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya wafugaji waliopoteza mifugo yao katika wadi ya Burat wamesema kwamba hawatakubali mifugo waliorejeshwa kufuatia operesheni ya kutafuta mifugo walioibwa kupelekwa nje ya kaunti hii hadi pale mifugo wote walioibwa eneo hilo kurejeshwa.
Sisi hatutakubali hii ngamia itoke hapa, liwe liwalo. Uamuzi wetu, hii ngamia haiwezi toka hapa mpaka mali yetu yote iletwe, tupatiwe full mali yetu yote, ndio hii mali yao watapatiwa.
Wafugaji wameyasema haya walipokuwa wamekwenda kutabua mifugo yao katika uwanja wa KMC, ila hawakuweza kufanya hivyo baada ya mkutano ulioratibiwa kuferi.
Sisi wa Somali, ngamia yetu iliibiwa juzi na watu kuuawa. Ile ngamia imeshikwa imeletwa hapa, tumepata ngamia ziko na alama zetu na ya Wasomali wengine iliibua mwaka kadhaa iliyopita. Kwa nje ni 565 na ile imeletwa hapa ni 74.
Naumisha mtu sana. Sasa hii hapo tuko kwa malango ya gamia mali ilifungwa. Tunaona kweli iko gamia yetu hapa na hatuna uwezo. Tunaomba usaidizi.
Wakati tulikuja leo asubuhi kuja jana, kutoka jana mpaka saa hii tumekatazwa kuingia ndani kwenda kuona ngamia ni kiasi gani au ni ngamia ya nani na nani au iko na alama gani na gani na gani, na bado itaonekana hiyo ngamia picha yake na alama yake.
Mifugo waliopatikana ni wale ambao wanadaiwa kuibwa eneo la Loruko na Mlango siku za hivi majuzi.
Ikiwa naongea hapa, ndugu yangu ambaye tulitoka naye tumbo moja aliuawa, na mimi niko na injury kwa hii mguu, nimepigwa risasi, niko karibu siku 25 injury. Ndio hii hapa mguu yangu, ndio hii hapa nimepigwa risasi na ndugu yangu ambaye ni mkubwa yangu alizikwa juzi, na wengine madugu zangu pia 9 walikufa kwa hii ngamia. Sasa hii tunanyanyazwa namna hii, na sijui ni kwa nini sisi hatuna haki ama sisi hapana wananchi.
Aidha, wameelezea jinsi ambavyo wamekuwa wakihangaika tangu mifugo yao kuibwa.
Na baba yao amekufa, niko yatima. Aliwaachia mimi hiyo gombe nini ngamia hii kidogo. Mimi nalisha hii ngamia watoto, nasomesha, hakuna kazi ingine, sina kazi ya serikali.
Wazee wameuawa, hawana watu wa kulipia shule, hawana chakula cha kukula, kwa sababu walikuwa wanategemea hiyo ngamia. Hiyo ngamia ilikuwa inakamuliwa, inauzwa maziwa, wanapata chakula wao, lakini leo hamna.
Sasa wakazi hao wanataka idara ya usalama kuwakamata wale ambao wamekuwa wakiiba mifugo katika wadi ya Burat na pia kuhakikishia usalama wao.
Na mali zimeshikwa na wenye halifu tumashika na mali yetu hawashikwi. Mbona wasishikwe? Tunauliza hiyo swali, tunauliza serikali, mbona hiyo watu wasishikwe na wapelekwe kotini?
Hiyo naye si ungana. Hatuna haki hapa, sisi hatuna haki, na serikali tunaomba tafadhali sana, kama tuko na haki na sisi ni wananchi wa Kenya, serikali atusaidie, atuletee mali yetu kutoka adui Samburu ambayo wanakuja kutumaliza ndani ya manyata yetu. Na hii pia ambayo